Wow. Tuko ndani ya ofisi ya TTB hapa na mbele yangu ni Ephraim Balozi Mafuru, si jina geni hilo hapa Tanzania, kwenye masuala ya corporate linafahamika sana. Huyu ndo mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Balozi, salama salama, kwema, mnaendeleaje hapa?
Kaka safi kwako kwema, lakini karibu sana Bodi ya Utalii.
Naona habari ya mjini sasa hivi ni site.
Mambo ndio site bwana, yani na sisi
Ni site ile ya ujenzi ama site gani?
ya na kweli hapo lazima tujieleze vizuri. Yani site ni Swahili International Tourism Expo.
Okay.
Hili ni onyesho kubwa kabisa la sekta ya utalii ambalo linaandaliwa au linaratibiwa na Bodi ya Utalii Tanzania chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo linafanyika hapa Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana. Na mtazamaji, site ndiyo habari ya mjini tunavyozungumza. Site kama kwenye Bashraf alivyozungumza mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania, ni onesho la bidhaa za utalii mwaka 2024 ambalo linaenda kufanyika pale viwanja vya Mlimani City kuanzia tarehe 11 mpaka 13. Lakini ni yepi ambayo yatakuja na hilo? Mimi nimepata fursa leo ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa TTB Balozi Ephraim Mafuru kuhusiana na Site 2024. Mkakati wa serikali ifikapo mwaka 2025 ni kuhakikisha Tanzania inafikisha watalii milioni 5 na pato la taifa kufikia bilioni 6. Hivi tunavyozungumza, pato ghafi la taifa, yani sekta ya utalii inachangia pato ghafi la taifa kwa asilimia 27, lakini kwenye fedha za kigeni ni asilimia 25 plus. Site 2024 inaenda kuingiza dhima gani ya kuchangia kufikia hili lengo la serikali?
Hivi ninavyoongea na wewe, kwa takwimu zinazoonyesha hadi mwezi wa sita, ile World Travel and Tourism inaonyesha ya kwamba kuna waajiriwa zaidi ya milioni 1,400,000 ambao wako katika sekta ya utalii. Kwa hizi ni ajira nyingi sana. Kwa hiyo tumepewa maelekezo na tumepewa malengo kama yalivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeelekeza serikali. Sisi kama watendaji wa serikali kazi yetu ni kuitekeleza, kwamba itakapofikia mwaka 2025 Disemba tuwe tumefikia watalii milioni 5 wakichangia zaidi ya bilioni 6. Ni target kubwa, lakini tunaamini tunafikia. Hadi mwaka jana tulikuwa tumefikia watalii wa nje 1,808,000 na watalii wa ndani 1,900,000. Kwa jumla ya watalii kwa mwaka jana pekee walikuwa 3,700,000. Mwaka huu wa 2024 tunaamini tutavuka zaidi ya 4,200,000 hivi kuelekea 300,000, na kabla ya mwakani tutakuwa tumeshafika milioni 5. Kwa mchango wa sekta hii ni mkubwa, lakini tuna dhamira kubwa sana ya kufikia hiyo idadi, lakini mchango wetu katika sekta ya utalii uendelee kuongezeka.
Site 2023, wanunuzi ama wa bidhaa za utalii kutoka nje ni buyers walikuwa 70 walioshiriki, lakini muda mchache uliopita umesema buyers 145 kutoka nchi 33 wamethibitisha kushiriki.
Ndio. Ndio.
Hii maana yake ni nini?
Maana yake hapa Fredi ni kwamba mwamko wa site 2024 umekuwa ni mkubwa sana. Lengo letu kama tulivyosema awali ni kuhakikisha ya kwamba tunawaleta buyers na exhibitors wengi waweze kuja hapa nchini na walioko hapa nchini kuweza kuonyesha bidhaa zao. Kwa tunashukuru kwamba mwitikio umeendelea kuwa mkubwa na hawa wote ambao wameonyesha dhamira ya kushiriki tunaendelea kufanya nao mawasiliano. Mwaka jana kama ulivyosema tulikuwa na buyers au wanunuzi 72, lakini mwaka huu tulijiwekea lengo la kufika 120, lakini walioonyesha nia hadi hivi sasa wako 145. Tunaendelea kuwasiliana nao ili hata ikiwezekana tuvuke lengo tulilojiwekea.
Mkurugenzi mkuu, bado tutakuhitaji sana wakati huu tunakwenda kwenye site, lakini kwa sasa ninaomba tuishie hapa, tuendelee kuwajuza Watanzania nini kinachokuja katika Site 2024 pale Mlimani City kuanzia tarehe 11 mpaka 13. Na kushukuru sana kwa muda wako, asante sana mkurugenzi mkuu kwa hili. Nafikiri tuendelee kuwajuza Watanzania kuhusiana na Site 2024.
Karibu sana, tunashukuru sana.
Mtanzania mwenzangu, asante kwa kutufuatilia katika mahojiano maalum na mkurugenzi mkuu wa TTB. Mimi napenda kukuaga kwa neno hili, waite waje tufaidike.